Ni kujua sana kuhusu Mungu. Ndio maana kushauri usizani kwamba tunakosea, ila mafundisho mengine unakosa kwa sababu, ngoja nikwambie kitu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Suleiman. Alikuwa mtu wa kawaida kabisa, lakini akamwomba Mungu ampe nini? Hekima. Mungu usiku ule Suleiman akamtokea, akamwambia Suleiman, pokea nini? Hekima. Biblia inasema kwamba baada ya kupokea hekima, Suleiman akaanza kutafuta maarifa. Ukishapata mafunuo ya kimungu katika maisha yako, tafuta nini? Maarifa. Ndio maana mtu anapoitwa katika uchungaji, anambia hatua ya kwanza, kama umeitwa kweli, kasome ili umjue sana huyu Mungu unaenda kumhubiri. Unasema mimi na pressure, nataka nikamhubiri Yesu, watu wanakufa. No, tulia. Suleimani akapata maarifa. Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Mithali kule mwisho kabisa, Suleimani akaacha kusoma, akaacha kutafuta maarifa, akarudi na kitu. Baadaye Suleimani alipoteza hekima, kwa sababu hekima inakufanya ufanye maamuzi masahihi kwa sababu ya maarifa ambayo umeyapata kuhusu ile jambo. Kwa unahitaji vyote viende kwa mguu mmoja, hekima na maarifa. Hekima. Ndio maana katika maisha yangu hii Biblia hii nimesoma zaidi ya mara 10 kama sio 20. Nitasoma mwanzo mwisho kila mara, nitarudi tena. Kila siku nimjue Mungu, napata maarifa. Nimesoma mistari, nimerudia, naenda mwisho, narudi tena. Kila mara jioni lazima nikae nasoma neno, nilielewe vizuri, nimjue huyu Mungu vizuri. Pamoja na kwamba nimesoma, nimesoma, nimesoma mpaka darasani, lakini bado hii Biblia kila siku ni mpya kwangu. Roho Mtakatifu, nifundishe neno hili. Roho Mtakatifu, nijulishe jambo hili. Ningekuwa natumia vitabu vya zamani ambavyo nimefundisha masomo mbalimbali katika Biblia. Kila siku usiku, kama ni Biblia Jumapili au Jumamosi, lazima niamke, nianze kusoma tena, nianze kutafakari, nitafute ile neno vizuri. Maarifa ni jambo la msingi, lakini kitu cha msingi zaidi ya hilo ni hofu ya Mungu. Ndio chanzo cha maarifa yote duniani, chanzo cha hekima yote. Hofu ya Mungu ni nini? Nisikize kwa makini. Hofu ya Mungu ni uwezo wa kumtii Mungu whether watu wanakuangalia au hawakuangalii. Yaani watu wapo au hawapo, bado utaendelea kuomba. Watu wapo au hawapo, bado utaendelea kumwabudu Mungu na kusoma neno lake. Mchungaji anakuona au hakuoni, bado wewe ni mwaminifu. Ndio hofu ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, nisikize kwa makini, sura ya 10 mstari wa 12 kuendelea, nasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake, nazo kuamuru leo upate heri. Hatua ya kwanza ya mafanikio yoyote duniani ni kuwa na hofu ya Mungu. Hatua ya kwanza kupata hekima na ufahamu ni kuwa na hofu ya Mungu. Kabla ya kupata hekima na ufahamu, lazima uwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ni mtu ambaye unamwamini Mungu na kumwabudu kwa nguvu zako zote. Uhitaji kuambia kwenda kanisani. Hofu ya Mungu itakwambia saa 3 ibada. Bwana niwahi nifike saa 2:30. Hofu ya Mungu itakwambia wakati wa kuomba nitaomba kweli. Hofu ya Mungu itakwambia nikasome neno. Hofu ya Mungu itakwambia acha vyote nenda kamwabudu Bwana. Kwa hiyo ninakupongeza hata wewe uliyekuja leo. Hujaja leo kwa sababu nimekupigia simu. Hujaja leo kwa sababu nimeongea na wewe jana. Umesikia moyoni mwangu natamani iende nikamwabudu nani? Mungu. Ndio mwanzo. Sasa nyumbani mwa Mungu tunakupa hekima na tunakupa maarifa ambayo yatakutoa kwenda katika hatua nyingine.